Wamekuwa na upper hand. Ukiangalia mchezo unavyokwenda, Yanga wamepoteza chances za sema zaidi ya chance tatu. So wakiendelea hivyo nafikiri kuna jambo litafanyika.
Kocha, Tanzania tumeshindwa kufanya vizuri katika uwanja wa nyumbani, kwa maana Simba amefungwa, lakini Yanga pia ametoa sare. Matokeo haya kwako na tafsiri vipi kwenye mashindano hususan kwenye hatua ya mtoano?
Naweza sema kuwa Simba jana wamepoteza, lakini sema kuwa wametoka, bado wapo. Unaona? Kwa upande wa Yanga pia naweza sema kuwa hawajatoka, wapo. Maana ukiangalia mchezo unavyochezwa kwa plani vile Yanga wamecheza, wamecheza kuwa kuwaheshimu wale Sundown. Na ndio ukiangalia Yanga wakienda kucheza vile kule na waweze kuwa na umakini kabisa. Unaona, kuwaheshimu wale ugenini, bila shaka nafikia Yanga waweza pata chance ya kusonga mbele.
Unaamini Yanga ni timu bora kwa Tanzania?
Yanga timu bora. Ukiangalia vile wamecheza inakuonesha kuwa Yanga ni timu kubwa na wanastahili pongezi. Maana ukiangalia vile wamecheza kwa discipline ya hali ya juu na mfumo kwa muda mchache. Majeraha, naamini wamekuwa majeruhi wengi, alafu muda mchache watu hawakutarajia kama kina Mkude maybe wataanza, hawakutarajia labda kina Mwamnyeto watacheza, lakini nashukuru kuwa wale wamecheza wameonyesha uwezo wao na wamecheza vizuri.
Kocha, wametengeneza baadhi ya chance Young Africans ambazo hawakufanikiwa kuscore. Tunaweza kusema kuwa pengine eneo la ushambuliaji alikuwa makini kwenye game ya leo.
No, naweza sema kuwa mwanzo kupata chance, mchezaji anapata chance kama ile, tumpongeze. Maana yake ukiangalia ni area ambapo ni vigumu wachezaji wengi kupata chance kama ile. Mtu kama Mzize, mchezaji mdogo ambao ni kijana ambao tunaweza bado anakuja, chance kama zile naweza sema kuwa hutokea kwa mchezo, na mimi nampongeza maanake kutokana na umakini, amekuwa na umakini. Ni ile tu nafikiri afanyie mazoezi, nafikiri kocha anajua atafanyia mazoezi yake mengi sana ndani ya box ya 18, na nafikiri kuwa Mzize ni mchezaji mmoja mzuri sana. Nashukuru.
Kocha, shukrani.
Asante.
Kuwepo kwenye kikosi chote. Hatuna muda wa kupoteza kule, ni gari inatembea tu. Yaani kitu utakachokiona hutokaa ukaamini. Kiukweli Yanga ni timu kubwa, mpira umekuwa mkubwa kuliko maelezo.
Wenyewe wameona, wenyewe wameona.
Nadhani nyewe wenyewe mmeona, niliwaeleza, nilijuta sana ile game ya Azam.
Wenyewe wameona.
Wanacheza ovyo, wanaharibu haribu wachezaji, wanafanya nini? Iliniumiza sana ile game kwa kweli, lakini Mwenyezi Mungu anasema Yanga ina kikosi kipana. Yanga ina kikosi kipana kwa sababu kila hata mchezaji aliyoko nje anaweza akaja akafanya jambo lililo kubwa. Nafikiri hakuna ambaye hajaona. Twendeni bondeni tujipange, tukafanye maajabu makubwa na kila kitu kionekane.
Umeshinda kubweka kwako, umeweza kweli kubweka ugenini?
Mimi nikueleze kitu kimoja. Haya ni maelekezo. Tulisema hii timu pia usidharau, ni timu kubwa. Haya ni maelekezo. Tulipanga kwamba tuzuie nyumbani, tucheze kwa kujiamini. Ndio maana unaona Mkude aliingia pale, viungo vilikaa vizuri. Huo ndo mpira blaza ambao tungefunguka hapa tukapigwa chuma moja mbili mbili, ingekuwa sisi kule tayari tuna kazi ya kwanza kufunga magoli, lakini wao wanalinda goli. Hautamwona William anakuja mpaka katikati. Wewe utaniambia mle mpira utakavyouona. Hicho ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi nakueleza ndio hivyo. This is Yanga.
Toka mwanzo Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kufuzu semi final kwenye mashindano haya. Ndio mtazamo ambao tunao na hakika tutakwenda kufanikiwa pia.
Okay, na msipofuzu
Hakuna sababu ya msipofuzu. Hawa ndio mabingwa wa nchi, hawa ndio wanaoibeba nchi hii, hawa ndio ambao watampa heshima Mama Samia Suluhu Hassan.
unaahidi nini kwa mashabiki wenzako?
Waendelee kujiandaa tu kwa maana ya kufurahia, tunakwenda kupata matokeo ugenini na tunarudi kwa furaha kabisa. Sina hata hofu.
Mwananchi, mtani wako jana alifungwa hapa bao 1-0 dhidi ya National Al Ahly, na wananchi wengi wakatamba ya kwamba leo watakuja kumuonyesha mtani wenu, mtakuja kumuonyesha mtani wenu jinsi ya kushinda kimataifa dhidi ya timu ngumu kama Mamelodi Sundowns, lakini mambo yamekuwa magumu pia kwa upande wenu, mmetoka na sare. Nadhani kitu gani ambacho mmeshindwa na nyie leo kupata ushindi?
Toka mwanzo nimesema ubora wa vikosi viwili ndio umeamua haya matokeo ambayo tumeyapata.
Lakini watu walitegemea kwamba mtakuja kumuonyesha mtani wenu jinsi ya kushinda kama ambavyo mlikuwa mkitaka.
Kwa Yanga sisi hatuishi kwa maana ya rekodi za huko nyuma. Wenzetu wamekuwa baada ya ratiba kutolewa tu walisema sisi tumeaga mashindano. Labda ungeuliza hilo swali hilo, mimi na wao nani ameaga mashindano?
Wewe unaamini ya kwamba
Sina hofu kabisa, nasema kabisa timu ambayo itakuwa ya kwanza kucheza semi final ni Dar es Salaam Young Africa. Kwa matokeo haya ambayo nimeyapata nyumbani.
Okay, shukrani.
Asante sana. Yanga bingwa.